Tusonge mbele ambapo malori 500 kati ya 90,000 yaliyopimwa katika kituo cha kupima uzani wa malori cha Gilgil yalipatikana yamebeba uzani kupita kiasi baada ya wachukuzi kuyakarabati ili yaweze kubeba uzani zaidi. Kampuni iliyopewa kandarasi ya kusimamia vituo vya kupima uzani wa malori vya Gilgil na Suswa imesema imeshuhudia visa ambapo madereva wanainua sehemu moja ya magurudumu ya malori yao ili yaweze kubeba mizigo ya uzani usioruhusiwa kisheria.
Kulingana na kampuni ya Danka Africa Kenya Limited, kampuni iliyopewa kandarasi ya kusimamia vituo vya kupima uzani wa malori vya Gilgil na Suswa, matrela ndiyo yameathiriwa zaidi.
One of the challenges we are experiencing in this Gilgil Weighbridge along the northern corridor is the issue of the liftable axles.
Msaidizi wa meneja wa shughuli wa kampuni ya Danka Africa Limited, Jackson Kimuyu, amesema mtindo huo unatumiwa na madereva wa malori makubwa yanayosafirisha mizigo mwendo mrefu hadi mataifa jirani.
Of late we've been having a challenge of transporters monitoring our movements, especially in the roads that we monitor outside the northern corridor. When we are in a particular area, they hide their lorries such that we can't impound them. When we leave a particular area to another area, they then carry on their business.
Serikali inawakumbusha wachukuzi wa mizigo kwamba watakaopatikana wakivunja sheria hiyo watatozwa faini ya zaidi ya shilingi milioni 1.8 au kufungwa miaka 3.
It's part of our continuous monitoring of the cluster to ensure that no transporter leaves the liftable axle.